Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Oh, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya African TV. E bwana, leo nakuletea taarifa ambayo ni ya kushtusha kidogo na ni taarifa ambayo inatisha sana. Hii ni kwa nini nasema hivi? E bwana, msanii Baraka The Prince kama tunavyomjua, huyu ni msanii ambaye anaimba miondoko ya R&B. Kama tunavyojua, Baraka The Prince ana goma lake jipya, dude lake jipya linapatikana YouTube kwenye platform zote za music, linaitwa Mapenzi Yanachosha. E bwana, Baraka The Prince amekaa kimya kwa muda mrefu sana, hajatoa magoma, hajatoa mangoma makali. E bwana, kama tunavyojua kuna ngoma ametoa hivi juzi kati inaitwa Mapenzi Yanachosha. Kama tunavyojua, Baraka The Prince huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na miondoko yake ya R&B, anaimba sana mapenzi. Sasa hatujajua mpaka sasa hivi mapenzi yana shida gani kwake. Tuliona kuna chombo kimoja cha habari kiliripoti kwamba Baraka The Prince alikuwa akitoka na Naj. Sasa hivi mapenzi yao yameishia pabaya, yani kwamba mapenzi yao yameisha sasa hivi kila mmoja yuko na mambo yake. E bwana, twende kwenye issue yetu ya msingi. E bwana, tafadhali kabla ya yote, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea African TV, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. E bwana, nakushushia story nzima kabisa inayomhusu Baraka The Prince kuzinguana kinoma noma na Diamond Platnumz. Hii ni kwa nini nasema wamezinguana kinoma noma na Diamond Platnumz? Kupitia leo ukurasa wa Baraka The Prince wa Instagram, Baraka The Prince aliandika ujumbe mrefu sana ukimuhusu Diamond Platnumz na mama yake, yani tukizungumzia WCB kwa ujumla. E bwana, Baraka The Prince ameishushia lawama kubwa sana hii record label ya WCB na kusema kwamba hawa watu hawafai kabisa kuwanyamazia na wala hawafai kabisa kuwasapoti kwenye michongo yao yote ambao wanafanya. Ni kutokana na kwamba amewadhalilisha na kuwaita kwamba hawa watu wanatumia nguvu za giza, hawa watu ni mashetani kwa namna moja ama nyingine. Amesema hivyo. Mimi namnukuu Baraka The Prince, watu wasinukuu vibaya, ni Baraka The Prince alichokiandika kwenye Instagram yake. E bana, ni mambo ya kusikitisha sana, na tunavyoangalia Bongo Flava jinsi inavyoenda haitakiwi kwenda hivi. Baraka The Prince amemkosea sana Diamond Platnumz, lakini tunaweza tukasema ni kwa mawazo yake mwenyewe anavyojua, huenda labda walikoseana huko nyuma na ameamua kumcrush hivi, labda kumuonyesha kwamba Diamond Platnumz kuwa amechukia kwa kitendo alichofanyiana. Hatujui ni nini kilitokea kwenye hii bifu yao mpya, tunaweza tukasema hivyo, maana Baraka The Prince hakuwa na bifu na Diamond Platnumz. Na hata hivyo ninaweza nikamuhusisha Alikiba kwa namna moja ama nyingine kwenye hii bifu. Kwa nini nasema hivyo naweza nikamuhusisha Alikiba? Ni kutokana na kwamba tukumbuke miaka kadhaa nyuma, Baraka The Prince alikuwa kwenye record label moja na Alikiba. Tuliona haikuchukua time ndefu sana, hawa watu pia walikuja wakagombana na kila mmoja akawa anajitegemea, akawa anafanya solo artist kwa namna moja ama nyingine, kabla ya Alikiba kuanzisha kundi lake jipya la Kings Music. Hivi karibuni tuliona Baraka The Prince aliamua ku left, aliamua kuondoka na akawa yuko kipeke yake na anafanya music, nyimbo zake kivyake vyake. E bwana, sasa hatujajua kisa nini, lakini inavyoonekana muda mchache tu Baraka The Prince aliposti picha ikimuonyesha mama yake Diamond Platnumz pamoja na Diamond mwenyewe Platnumz, na pia kwenye yale maneno yake alikuwa ameandika Instagram kwenye page yake alimhusisha pia Mama Dangote na kusema Mama Dangote naye ni mtu ambaye ana roho ya ajabu sana. Sasa sijajua ni roho gani, ni roho mbaya au ni roho nzuri ama ni nini, lakini kwa moja kwa moja kupitia Baraka The Prince amethibitisha kwamba mama yake Diamond Platnumz hana roho nzuri na kuwaita hawa watu ni mashetani. E bwana, ni kitendo ambacho kinathibitisha sana kwenye Bongo Flava na kwenye industry nzima ya music. Lakini hatujajua kwa nini Baraka The Prince ameamua kufanya haya yote, kwa kuwa labda huenda Diamond Platnumz Walizinguana naye huko nyuma, na kuna maneno ya chini chini yanasema kwamba kipindi kile Baraka the Prince anaamua kuondoka kwa Kings Music, lengo lake kubwa alikuwa akasainiwa na WCB, lakini mipango tuliona ikawa tofauti kabisa. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza na kusisitiza tena kwa mara nyingine, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. E bwana, this is African TV channel namba 1 Afrika na duniani kwa ujumla, na Tanzania tunakimbiza kinoma noma. E bwana, tuendelee kwenye issue yetu ya msingi. Sasa kupitia ukurasa wa Baraka the Prince tuliona aliposti kuna interview moja ambayo wakina Kwisa na Juma Lokole wanaifanya, inaitwa Chumba cha Umbea ICU. Tuliona jana kupitia kipindi chao kile cha ICU kinachorushwa kwenye DSTV channel ya Magic Bongo. Tuliona hawa watu bana, kama tunavyojua hawa ni watu ambao wanadili sana na mambo ya umbea umbea kama tunavyojua. Wanadili sana na kufuatilia mambo ya Bongo Flavor, mambo ya celebrities wa hapa Bongo, yani nikizungumzia wasanii wote wa music na wasanii mbalimbali. Tuliona jana kuna interview moja walikuwa wanamfanyia dada mmoja hivi. Yule dada kwa haraka haraka, yule dada alikuwa ni mfanyakazi wa kwenye duka la mama yake Diamond Platnumz. Kama tunavyojua mama yake Diamond Platnumz ana duka la nguo, na tumeona kila siku kwenye mitandao ya kijamii alikuwa akilipromote na kusema kwamba liko vizuri na lina kila kitu ambacho kinaweza kikakuridhisha wewe na nafsi yako. Tuliona hivyo kwamba mama yake Diamond Platnumz ana duka lile. Sasa lile duka limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia huyu mtoto ambaye alikuwa anafanyiwa interview na kina Kwisa pamoja na Juma Lokole. Tuliona yule mtoto alilalamika kwamba mama yake Diamond Platnumz amekuwa ajali kabisa, ani amjali yule mfanyakazi wake, na yule mfanyakazi wake ukitegemea ni mtoto mdogo sana ukimuona kwenye umri wa miaka 13, 14, na pia sio mraia wa Tanzania bali ni mtu wa Kongo. Na imeonekana bwana, ni jambo la kusikitisha sana yule mtoto alivyokuwa anaelezea kwamba mama yake Diamond Platnumz amlipi yule mtoto kwa wakati mshahara wake, na pia hata kuna muda huwa hata amsaidii hata chakula hata kumsaidia chakula tu pale ambapo anasikia njaa, labda kumsaidia kumpa hela za hapa na pale, labda akale. Lakini tumeona mama Dangote inavyosemekana alikuwa amsaidii kwa chochote. Na hata hivyo yule mtoto alienda mbali zaidi na kuzungumza kwamba mama yake Diamond Platnumz amekuwa akimnyanyasa sana yule mtoto na amekuwa akimpiga sana, na yule mtoto hakuficha kuonyesha majeraha yake ya mwili mama yake Diamond Platnumz the way alivyokuwa akimkatili huyu mtoto. Sasa hatujajua ni kwa namna gani alikuwa anafanya vile, labda yule mtoto alikuwa labda mkaidi, labda alikuwa hasikii kwa namna moja ama nyingine, na yule mama alitake advantage ya kumwadhibu yule mtoto, kumwadhibu yani kwa namna moja ama nyingine, yani kumfundisha, na wala sio kwa namna, na wala sio kwa nia mbaya wala nia ambayo labda inaenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Tumeona yule mtoto alionyesha majeraha yake, lakini kitu ambacho kilikuwa kinashangaza wengi sana kwenye ile interview, yule mtoto alilalamika kubakwa na watu ambao wasiojulikana, na akathibitisha kwamba mama yake Diamond Platnumz alikuwa akiwatuma hao vijana waende kumfanyia unyama huyu mtoto. Ni kitu ambacho kinathibitisha sana kama ni kweli, na sifikiri sana kama mama yake Diamond Platnumz anaweza kufanya kitendo cha kikatili namna hii. E bwana, niseme tu asante kwa kunisikiliza. Endelea kutune, endelea kusikilizia African TV. Usisahau kucomment na kusubscribe. This is African TV. Thanks for your time.